Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yaqulu alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu: fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya bani Adama imma ya'tiyannakum minni rusulun minkum. Ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na leo kwa taufiki za Allah tutaondokea katika aya ya 35. Subhanahu wa Ta'ala bado anazungumza na kizazi cha Adam. Katika aya zilizotangulia Mola wetu mtukufu alizungumza nasi kwa kusema, ya bani Adama khudhu zinatakum. Na hapa Mola wetu mtukufu Subhana anawaita tena wana wa Adamu akisema, ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum. Tunaelewa katika darsa zilizotangulia kwamba baba yetu Adam baada ya mafanikio ya mtihani aliyopewa na Mola wake kwa kutaja vile vitu au musammayati, baada ya kukamilisha zoezi hilo, malaika watukufu waliamrishwa na Mola wao kwamba wampe heshima Nabii Allahi Adam. Uadui wa Ibilisi na ukafiri wake ukajitokeza hapo kwa kukataa kutii amri ya Mola wake Muumba.
Na alipoulizwa akazidisha kibri akasema ana khairum minhu, kilichonifanya nisitekeleze amri yako ni kwamba mimi niliyoamrishwa kumwamkia Adamu ni mbora kuliko huyo niliyoamrishwa ni muamkie. Kwa hivyo haiwi kutoka kwa alfadhil kumwamkia mafudhul. Mwenyezi Mungu akamfahamisha Adam kwamba huyu Ibilisi laanatullahi alaihi ni adui yako na kizazi chako. Lakini tukaona fitna za Ibilisi laanatullahi alaihi mpaka kufika kuapa viapo vya uongo vilivyompelekea Nabii Allahi Adam kumwamini Ibilisi. Kwa viapo hivi anavyoapa, bila shaka anasema kweli. Akaula mti aliyokatazwa, na kwa hivyo yakajitokeza yaliyojitokeza. Akawa tena Nabii Allahi Adam hana vigezo na sifa za kuendelea kubaki katika pepo. Hivyo Mola wake akamuamrisha yeye na kizazi chake kwa kusema ihbitu minha jamia, mtalazimika kushuka kutoka katika makazi haya ya sharafu na matukufu, muelekee katika makazi ya dhiki na shida ambayo nilikutahadharisha. Fanya kila uwezalo usije ukamtii sheitani, ikawa ni sababu ya kukutoa katika neema hizi. Ukienda katika dunia utakwenda kupata mashaka. Basi Nabii Allahi Adam na kizazi chake wanateremshwa katika dunia. Maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanafahamisha hawaji katika dunia kama kwamba wamelaaniwa, bali wanakuja katika dunia kuna muongozo tayari ulishaandaliwa kwa ajili yao. Kwa hivyo hapa Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na kizazi cha Adam, anasema ya bani Adama, enyi kizazi cha Adam, imma yaatiyannakum rusulun minkum, bila shaka yoyote watakujilieni mijumbe kutokana na nyinyi. Yaatiyannakum, watakujilieni rusulun, watakujilieni mijumbe, minkum, mijumbe hao wanatoka miongoni mwenu wanadamu. Rusulun minkum, hawatatokana na malaika. Rusulun minkum, hawatatokana na majini, bali rusulun minkum, watakujilieni wajumbe wanaotokana na nyinyi wanadamu, kwa maana watu mtakao kuwa mukielewana nao, watu mtakao wajua wapi wamezaliwa, watu mtakao wafahamu tabia na akhlaki zao ni zipi. Imma yaatiyannakum rusulun minkum, watakujilieni wajumbe wakitokana na nyinyi. Wajumbe hao yakusuna alaikum, watakuwa wakiwapa habari, watakuwa wakiwasimulia ayati, aya zangu, dalili zangu, hoja zangu zinazothibitisha ana wahidun, zinazothibitisha la sharika li, zinazothibitisha mimi ndiyo mustahiki wa ibada. Yakusuna alaikum, watakuwa wakiwasomea juu lenu ayati, aya zangu, dalili zangu, hoja zangu. Famanittaqa, Sasa yule atakayemuogopa Allah, akatekeleza amri za Allah, akayaepuka makatazo ya Allah, wa aslaha, na akatengeneza amali zake kwa ajili ya Allah, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watu hao hawatakuwa na hofu na wala hawatahuzunika. Watu hao hawatakuwa na hofu na wala hawatahuzunika. Maelezo haya anayasema Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika aya nyingi kwamba imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watu hao hawatakuwa na hofu na wala hawatahuzunika, watu watakaofata muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maelezo ya aya, al-Imam Sheikh Muhammad Sabuni anatuambia almuradu bibani Adam, makusudio hapa katika kauli ya Mwenyezi Mungu ya bani Adam, jamiul umami, nyumati zote. Wal maana, na maana ya aya, in yajiikum, ikiwa atakujilieni, rusuli, wakakujilieni mitume yangu, alladhina arsaltuhum ilaikum, ambao nitawapeleka kwenu, yubayinuna lakumul ahkama washarai'a, wakaja kwa jambo moja tu, kuwabainishia nyinyi hukumu na sheria. Famanittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ay famanittaqa minkum rabbahu, atakayemuogopa katika nyinyi Mola wake, bifiili taati, akafanya taa za Mwenyezi Mungu, wa tarki lmuharramati, akaacha aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu, fala khawfun alaihim fil akhirati wala hum yahzanun, na watu hawa hawatahuzunika. Maelezo haya Mwenyezi Mungu anawazungumza wanadamu wakati anawapeleka katika makazi yao ya ardhini. Na aya hii baadhi ya watu wapotoshi wanaitumilia ikiwa ni ushahidi wa kusema kwamba Mtume Muhammad si mtume wa mwisho. Kwa sababu gani? Aya inaeleza kwamba imma yaatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, kwamba mitume kwa madai yao wanadai bado mitume wataendelea kuja kama walivyodai kuja kwa Ahmad Mirza. Kwa hivyo hii ni aya wanayoitumia wale ndugu zetu wanaojiita Ahmadia kuwa aya hii inathibitisha ujio wa mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa dalili zote zilizokuwa sahihi, kuanzia aya na hadithi zilizo sahihi, kama alivyobainisha mwenyewe Bwana Mtume, yeye ni sawa sawa na jengo lililokuwa limejengwa vizuri sana likakamilika kila sehemu, lakini pakabakia mahala pa tofali moja. Mtume mwenyewe akasema, analabina, mimi ndiyo hilo tofali moja lililokuja kuziba hapo palipokuwa bado halijapatikana hilo tofali. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho.
Baada ya yeye hatokuja tena mtume mwingine. Tayib, faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Walladhina kadhabu biayatina, na wale waliozikadhibisha aya zetu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale watakaozikadhibisha aya zetu. Wastakbaru, wakafanya kibri, anha, kwa kutokuziamini aya hizo. Ulaika ashabu nnari, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wao wakiingia motoni makazi yao humo ni milele. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao watazikadhibisha aya zetu au waliozikadhibisha aya zetu, wastakbaru, wakajifanya wao kuwa bora, anha, wakaepukana na imani ya aya hizo, ulaika ashabu nnari, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wao katika moto wakiingia, maadamu ni makafiri, makazi yao ni ya milele. Kafiri ni mtu wa motoni, na akiingia motoni kafiri hatoki milele na milele. Hatoki kafiri katika moto wa Jahannam. Na kafiri ni yule mtu asiyomtambua Nabii Muhammad kuwa ni mtume miongoni mwa mitume wa Allah, asiyoitambua Qur'ani kuwa ni kitabu miongoni mwa vitabu vya Allah, asiyoamini kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho katika mitume wa Allah. Huyo atakuwa ndiyo kafiri, hata kama ataitwa jina linalofanana na majina wanayoitwa Waislamu, lakini maadamu hakuutambua utume wa Nabii Muhammad, maadamu hakuutambua ukweli na uhaki wa Qur'ani, maadamu hakuwatambua mitume waliotangulia wote, basi huyo atakuwa kafiri mahama kana, vyovyote atakavyokuwa. Sasa tukienda katika maana ya lugha, neno kafara maana yake kukengeuka. Mtu anaweza akawa Muislamu, lakini katika baadhi ya sheria akawa anakengeuka. Huyu mtu huambiwa amekufuru katika maana ya lugha, kwa maana amepinga. Sasa kupinga amri za Mwenyezi Mungu matokeo yake ni motoni. Ima Mwenyezi Mungu akimsamehe, hiyo inakuwa iko katika mashia ya Mwenyezi Mungu, lakini kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu kunapelekea mtu huyo kupelekwa katika adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatuambia walladhina kadhabu, wale watakaokadhibisha, kwa maana waliokadhibisha, lakini watakaokadhibisha. Walladhina kadhabu, wale watakaokadhibisha, biayatina, kuzikadhibisha aya zetu tutakazozileta. Wastakbaru, wakafanya kibri na jeuri, anha, kuhusiana na imani ya kuziamini aya hizo. Ulaika ashabu nnari, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na kama ni makafiri makazi yao motoni ni ya milele. Aiwa amma man kadhaba, ama yule atakayekadhibisha, wastakbara, akafanya kibri, anil imani, akaacha kuamini, Bima jaa bihi rusulu, miongozo na maagizo waliokuja kwa ajili yake mitume. Faulaika fi nari jahannama, watu hao makazi yao ni motoni. Makithuna, watakaa humo. La yakhrujuna minha abada, hawatatoka humo milele. Katika Suratul Anbiya Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema ma yaatihim min dhikrin, watu hao wakorofi wasioziamini aya za Allah, ma yaatihim min dhikrin, hawajiliwi wao na mawaidha, hawajiliwi wao na ukumbusho, min rabbihim, ukumbusho unaotoka kwa Mola wao kupitia Qur'ani, kupitia sunna za mitume mbalimbali. Muhdathin, wakajiliwa na mawaidha ambayo kwa namna yake yanafanywa kuwa ni mapya. Kaja Nabii Musa kaondoka, kaja Nabii Isa kaondoka, kaja Nabii Muhammadi kaondoka. Min dhikrin min rabbihim muhdathin, yanafanywa mapya. Anakuja mtume huyu, anakuja mtume huyu. Illa stamauhu, isipokuwa wale walioletewa mawaidha hayo huwa wanayasikiliza mawaidha hayo, wa hum yalabun, lakini wanayasikiliza katika hali ya kucheza. Hawazingatii Qur'ani inasema nini, hawazingatii Qur'ani inawaamrisha nini, hawazingatii Qur'ani inawakataza nini, hawazingatii Qur'ani inawafahamisha nini kuhusu dunia, inawafahamisha nini kuhusu barzakhi, inawafahamisha nini siku ya kukutana na Allah. Kuisikiliza wanaisikiliza Qur'ani, lakini wahum yalabun, hali ya kuwa wanacheza. Lahiyatan qulubuhum, zimeghafilika nyoyo zao, hata kama wako mahala inaposomwa Qur'ani wao hawapo. Lahiyatan qulubuhum, zimeghafilika nyoyo zao. Anasema haya Mwenyezi Mungu kwa wale watu ambao wanapelekewa mawaidha ya Allah, lakini hawakai wakazingatia na kuyafanyia kazi. Kwa sababu gani? Lahiyatan qulubuhum wa asarru najwa alladhina dhalamu, wananong'ona wale madhalimu na makafiri. Hal hadha illa basharun mithlukum, huyu Muhammadi anayosoma hiyo Qur'ani, anayedai kuwa ni Qur'ani, basharun mithlukum, huyu ni mwanadamu kama nyinyi. Afataatuna sihra, vipi nyinyi munaamini uchawi wa Muhammad? Wa antum tubsirun, hali ya kuwa munaona kabisa kuwa huu ni uchawi. Hawakuishia hapo, ila kaulihi taala, wakafika kusema bal qalu adghathu ahlami. Hii Qur'ani ni kama zile ndoto anazoziota mtu aliyeshiba sana. Adghathu ahlami, ndoto zisizokuwa na maana. Bal iftarahu, bali siyo hivyo tu, huu ni uzushi aliyouzua Muhammad, si chochote si lolote. Bal huwa shairun, bali Muhammad ni mshairi. Faliyatina biayatin kama ursila alawwalun, kama kweli Muhammad ni mtume, mitume wenzake walipewa miujiza, na sisi atuletee miujiza kama waliopewa mitume waliotangulia. Kwa hivyo huu ndio mfumo wa wale wasiokuwa Waislamu. Lakini hata wale walio Waislamu baadhi yao Qur'ani hawaipi nafasi yake katika maisha yao, Hawaiamini Qur'ani kwamba ndiyo muongozo wa maisha yao, na hawaamini watakapokuwa nje ya Qur'ani kwamba maisha yao ya duniani yameharibika, maisha yao ya barzakhi yameharibika, na maisha yao ya akhera yameharibika. Hawaamini hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anatuambia walladhina, na wale ambao kwamba kadhabu biayatina, imekuja kwa fi'li madhi litahaqiqi alwuqui. Wakati Mwenyezi Mungu anasema mnakokwenda nitawaletea mitume wangu, mitume hao yakusuna alaikum ayati, watakuja wawasomee aya zangu. Aya hii inakuja kusema baada ya kuwazungumza manitaka wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, inakuja aya inasema walladhina kadhabu, kitafsiri iwe na wale waliokadhibisha, lakini hapa inavyokusudiwa walladhina kadhabu, na wale watakaokadhibisha baada ya kusomewa aya zetu, baada ya kusomewa Qur'ani yetu, baada ya kufikishiwa ujumbe wetu, kadhabu biayatina, wakazikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, wakafanya kibri, wakakosa kuamini. Ulaika ashabu nar, hao watakuwa watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wakiingia motoni maadamu ni makafiri, makazi yao yatakuwa milele. Sasa tulizungumza na tunarejea kuzungumza, kukadhibisha kuko katika maana mbili. Kuna kukadhibisha kwa kutamka mimi siamini, lakini kuna kukadhibisha kwa matendo. Qur'ani imekuja imekwambia zinaa haramu, wewe unazini, maana yake huiamini hiyo Qur'ani, na aya nyingine na aya nyingine. Kwa hivyo kuna kukadhibisha kwa kusema mimi siamini kwa mdomo, na kuna kukadhibisha Qur'ani kwa matendo yako. Yale matendo yako ndiyo yanayothibitisha kwamba wewe huiamini Qur'ani. Tayib, faman adhlamu, subhanahu wa ta'ala anasema faman adhlamu, ni nani aliyodhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda yule anayemzulia Mungu uongo, kama vile kusema Mungu ana mtoto au kusema Mungu ni nafsi tatu. Huyo amemzulia Mwenyezi Mungu uongo, na Mungu anasema hakuna dhalimu zaidi kuliko mtu aliyemzulia Mungu uongo, au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha na kusema aya za Mungu si kweli, bali aya za Mungu ni sihirun, aya za Mungu ni kahana, aya za Mungu ni shiir, akasema hivyo. Huyo mtu hakuna aliyodhalimu zaidi kumshinda yeye. Anatuambia Shekhe Muhammad al-Istifhamu, suala hili alilouliza Allah, faman adhlamu, suala hili lilinkari, ni suala la kupinga na kukanusha. Ai, anasema man aqbahu wa ashna'u mimman ta'ammada alkadhiba ala Allah, ni nani aliyombaya zaidi na mkorofi zaidi kuliko aliyekusudia kwa maksudi kumzulia Mwenyezi Mungu uongo, au kadhaba biayatihi almunazzala, au akadhibisha aya zake zilizoteremshwa na Allah, yeye akasema aya hizi hazina maana yoyote. Kwa maana hakuna aliyodhalimu zaidi kumshinda mtu huyo. Subhanahu wa ta'ala katika surati Yunus anasema innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, Hakika ya wale ambao wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihuna, hawatafanikiwa. Kama malengo yao wanataka kufanikiwa, imma kwa kupata vyeo, imma kwa kupata umaarufu, au kwa kupata chochote walichokilenga, Mwenyezi Mungu anasema la yuflihuna, watu hao hawatafanikiwa. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wale wanaomzulia Mungu uongo, la yuflihun, hao watu hawatafanikiwa. Mataun fi dunia, kama munawaona labda wamefanikiwa, wana maisha mazuri, wamefanikiwa, wana vyeo vikubwa, ndio watawala, ndio wenye amri, wana makampuni. Kama munawaona wamefanikiwa katika hilo, Allah anasema mataun fi dunia, hizo ni starehe chache ambazo Mwenyezi Mungu ameamua kuwapa duniani, sio ishara ya kuwa wao wamefanikiwa, sio ishara ya kuwa wao wamefanikiwa. Hata kama tunawaona wana neema, chai wanakunywa Tanzania, cha mchana wanakula Nairobi, cha usiku wanakula South Africa, hawakufanikiwa kama hawataishi na Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Hili lifahamike, maana tunaweza tukawaona watu, mboni tunaambiwa watu hawa hawakufanikiwa, lakini mboni wao ndio wana maisha yanaonekana maisha mazuri. Allah anatuambia mataun fi dunia, hizo ni starehe chache, na mataun imekuja kwa nakra, mataun fi dunia, hizo ni starehe chache ambazo Mwenyezi Mungu amewaahidi makafiri. Wa man kafara fa umatiuhu qalila, atakaye kwenda kinyume na amri zangu na yeye nitamstarehesha kwa muda mchache wa dunia yake. Thumma adtarruhu, kisha nitamtupa ila adhabi sair, katika adhabu ya moto. Kwa hivyo kama munaona watu wananeemeka, watu wana amri, watu wanasikilizwa, hali ya kuwa watu wenyewe wanakwenda kinyume na amri za Allah, tusije tukadhani wamefanikiwa. Allah anatuambia mataun fi dunia, hizo ni starehe za hapa duniani. Thumma ilaina marji'uhum, kisha marejeo yao ni kwetu sisi. Thumma nudhiquhumul adhaba, kisha wanakokuja tutawaonjesha adhabu ashadida, iliyokali kabisa. Bima kanu yakfurun, kwa sababu ya kule kukufuru kwao. Wala msiwaone wamefanikiwa. Sawa, hawajafanikiwa. Bwana wa Tabaraka Dhil Ula katika abiati zake anasema, wa ayyama asaita Allaha fiha laqad hufidhat alayka wa anta nasi. Kama unadhani siku zinapita bure, usije ukafikiria hivyo. Zile siku ulizomuasi Mwenyezi Mungu ndani yake, laqad hufidhat alayka, zimehifadhiwa matendo yako ndani ya siku hizo. Wa anta nasin, wewe mwenyewe ukiwa umesahau. Fakaifa tutiqu yauma dini himla, sasa anauliza utaweza vipi siku ya Kiyama kubeba mijizigo? Liauzarin kibarin, mizigo mikubwa sana, karawasi, iliyo mikubwa kama milima. Huwa liyaumu alladhi la wudda fihi, kama huelewi Mungu akiitaja siku ya Kiyama, elewa ni siku nzito sana, ni siku isiyokuwa na urafiki na upenzi. Huwa liyaumu, hiyo ni siku, alladhi, ambayo la wudda fihi, hakuna upenzi, Hakuna urafiki, hakuna baba na mtoto, hakuna mume na mke, hakuna sahibu yangu, la udda fihi wala nasabun, wala hakuna nasabu kuzaliwa, wala ahadun yuwasi, wala hakuna atakayepewa nafasi. We ulikuwa muheshimiwa, kaa hapa. Ukiambiwa siku ya Kiyama ni siku nzito, ichukulie katika uzito wake. Hunalika, huko siku ya Kiyama, kullama qaddamta yabdu, yote uliyoyafanya yatadhihiri. Faaibuka dhahirun wasirru fashi, aibu zako zote zitakuwa ziko wazi, uliyoyafanya yote yatajulikana. Kwa hivyo kama kufanikiwa, kama mafanikio, basi mtu afanikiwe siku ya Kiyama. Illa man ata Allaha biqalbin salim, huyo ndiyo aliyefanikiwa. Katika sura ya pili aya za mwanzo mwanzo, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hawa Mungu ndiyo anatangaza wamefanikiwa. Lakini kwa kuwaona watu wanaokwenda kinyume na amri za Allah, wana majumba makubwa, wana magari mazuri, wana maduka ya thamani, lakini wanaruka siku wanayotaka, wana vyeo katika mamlaka, wao ndio wenye kusikilizwa, wala usije ukawaona wamefanikiwa. Badala yake Allah anakwambia mataun fi dunia, hizi ni starehe chache za duniani. Thumma ilaina marji'uhum, watarudi kwetu. Thumma nudhiquhumul adhaba shadida, kisha tutawaonjesha adhabu kali kabisa. Bima kanu yakfurun, kwa sababu ya kule kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhana. Tayib, faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayati, au akazikadhibisha aya za Allah. Ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitabi, ulaika watu hawa, yanaluhum nasibuhum, litawafika fungu lao. Yanaluhum nasibuhum, litawafika fungu lao, minal kitabi, ambalo lilikwisha kuandikwa katika lauhil mahfudh. Wanawazuoni wanasema nasibuhum, imma nasibuhum ya ule uhai wao, pamoja na kwamba wanafanya maasi na madhambi, lakini alishapangiwa aishi miaka 70, pamoja na dhulma, kejeli, utovu wa adabu mbele za Allah, lakini maadamu Mungu alimwandikia aishi miaka 70, atafika miaka yake 70. Riwaya nyingine wanawazuoni wanasema fungu lao hawatakosa, hata kama wanamuasi Mwenyezi Mungu, riziki zao watazipata tu katika uhai wa dunia. Kwa hivyo ulaika, watu hao, yanaluhum nasibuhum, litawafika fungu lao, minal kitabi, ambalo lilishaandikwa katika lauhil mahfudh. Ay yusibuhum hadhuhum fi dunya, watapata hadhi yao katika dunia, mimma kutiba lahum, katika kile walichoandikiwa, wa kudira, na walichokadiriwa, minal arzaki, katika riziki zao. Hata kama wanamwasi Allah, riziki zao watapata. Wal ajali, na muda wao hautakatishwa wa kuishi katika dunia. Hata kama ni miaka 1000 aliyokadiriwa na Allah, atakaa pamoja na kwamba anamuasi Mola wake, hatokatishwa njiani. Kwa hivyo wala wewe usione watu hawa wanamuasi Mwenyezi Mungu, wanafanya dhulma, wanaifanyia ubaya dini ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu hawachukulii hatua? Kuna naswibuhum, wana fungu lao hao la kuishi katika dunia, wana fungu lao hao la riziki alizowaandalia Mwenyezi Mungu.
Ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitabi, watu hao watafikwa na fungu lao ambalo Mwenyezi Mungu alishaliandika katika Lauhil Mahfudh. Qala Mujahidu ma wu'idu bihi min khairin au sharrin, nasibuhum, kile walichoahidiwa, min khairin, ikiwa kheri, au sharrin, au shari, lakini fungu lao litawafika. Hata idha jaatuhum rusuluna, wataendelea kutesa na wataishi kwa dhulma zao na maasuya yao mpaka watakapojiliwa na wajumbe wetu, yatawafaunahum, kuwatoa roho. Wataishi hivyo hata mpaka pale ambapo idha jaatuhum rusuluna, watakapojiliwa na wajumbe wetu, yatawafaunahum, kuja kuwafisha. Qalu, sasa wale malaika watasema kwa kuwasibabi na kuwasimanga, aina ma kuntum tad'una min dunillah, tunaona tunawatoa roho zenu bila ya huruma, tunawatandika, tunawapiga mabakora, na nyinyi mulikuwa mna waungu wenu ambao mlikuwa mkiwaabudu. Wako wapi waungu wenu wakusaidieni na zahma hizi? Sawa. Walau tara idhi dhalimuna, lau ungeliwaona makafiri, fi ghamarati lmauti, wakiwa katika sakaratul mauti, walmalaikatu, hali ya kuwa malaika basitu aidihim, wamenyosha mikono wanawatandika, akhriju anfusakum, zitoweni roho zenu, zitoweni roho zenu, wanawatandika. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anatuambia hapa, hawa makafiri hawa wanaokataa miongozo aliyokuja nayo Nabii Muhammad watapata fungu lao la kuishi katika dunia, watapata fungu lao la riziki. Kupata riziki hakumaanishi wanapendwa na Mungu, wala kubaki katika dunia hakumaanishi Mungu amewashindwa au anawaogopa. Lakini kabla ya kuja kwao katika dunia kuna mkataba ambao waliandikiana na Mola wao kuhusu riziki zao na kuhusu mida yao ya kuishi katika dunia. Kwa hivyo wataendelea kuishi katika dunia pamoja na kwamba ni mauswati, hata idha jaatuhum rusuluna, mpaka pale watakapojiliwa na wajumbe wetu. Hapa panaonyesha kumbe siku ya kutolewa roho mtu hajiliwi na Israeli peke yake, ana jeshi lake, anakuja na wafuasi wake. Hata idha jaatuhum rusuluna, mpaka pale watakapojiliwa na wajumbe wetu, yatawafaunahum, hao wajumbe wetu ndio watakaokuwa wakiwafisha. Aijaat malaikatul mauti takbidhu arwahahum, kuja kuchukua roho zao. Qalu, hapo watasema aina ma kuntum tad'una min dunillah, wale waungu wenu Manata, wale waungu wenu Suwaa, wale waungu wenu Hubal, wale waungu wenu Yaghutha, Yauka, Nasra, wako wapi? Sisi tunawatandika, kwa nini hamuwaiti wakaja kukuokoeni? Ai aina alalihatu allati kuntum taabudunaha min dunillah, wako wapi wale waungu mapango mliokuwa mkiabudu? Wako wapi wale waungu mahirizi mliokuwa mkiabudu? Wako wapi wale waungu mliokuwa mkiabudu masheitani? Sisi kwetu huku hakuna Yaghutha, kwetu sisi hakuna Suwaa, kwetu sisi hakuna Nasra, lakini watu wana vibanda vyao, wana mizimu yao, wana mapango yao, wana visima vyao vya zamani. Wanapotaka kufanya mambo yao wanakwenda kuabudu na kuomba hapo. Kwa hivyo, na huyo ni Manata wake, na huyo ni Suwaa wake, na huyo ni Yaghutha wake, na mapenzi ya nafsi yake anayoyatii Katika kutekeleza matakwa ya hiyo nafsi yake ya maasi, na hiyo nafsi yake itakuwa pia ni Mungu wake. Sasa siku ya kutolewa roho, malaika wakati wanawatandika ndio wanawauliza wako wapi waungu wenu? Uduuhum, waiteni, liyukhallisukum, ili wawaokoe minal adhabi. Wasualu, suala hili malaika wanaloliuliza litaubihi, litabkiti wataubihi, yani ni la kuwatia majonzi. Sio suala lililokuwa kwamba malaika wanawakumbusha ili wakumbuke wawaite waungu wao, bali wanawatia majonzi na huzuni. Qalu, hapo watasema hao makafiri ambao leo tunawaona wametononoka, ambao leo tunawaona wana sauti, wakisema piga panapigwa, wakisema nyonga pananyongwa, wakisema chinja panachinjwa, wakisema vuruga panavurugwa. Leo zinatekelezwa amri zao. Siku hii Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake anaanza kuwadhalilisha wakati wa kutolewa roho. Wakishakuambiwa wako wapi waungu wenu, waiteni waje wawasaidie. Qalu, wao wenyewe watasema dhallu anna, hatuwaoni. Dhallu anna, hatuwaoni, wametupotea. Ay qala alashqiyau almukadhibuna, wakorofi waongo watasema laqad ghabu anna, wamekuwa mbali na sisi hatuwaoni. Fala narju nafaahum wala khairahum, hatutaraji kutoka kwao wao manufaa yao, wala hatutaraji kutoka kwao khairi zao. Wakati walipoulizwa katika dunia walisema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, tunayaabudu masanamu haya yana mahusiano na Allah, yana mapenzi na Allah. Mungu katwambia mukitaka mapenzi yangu shikamaneni na hawa, hawa ndio watakushikeni mkono kukufikisheni kwangu. Sasa waiteni basi wakushikeni mkono wakupelekeni kwa Allah. Leo wanasema dhallu anna, ay qala al-ashqiyau al-mukadhibuna laqad ghabu anna fala narju naf'ahum wala khairahum, hatutaraji kutoka kwao kheri zao wala manfaa yao. Tayib, Allah anatuambia washahidu, hapa watakuwa wametoa ushahidi. Washahidu, makafiri wenyewe watakuwa wametoa ushahidi ala anfusihim, lakini dhidi yao. Wametoa ushahidi makafiri dhidi yao, annahum, ushahidi yenyewe ni kwamba wao kanu, walikuwa katika dunia kafirin, walikuwa makafiri. Kwa maneno haya tayari watakuwa wametoa ushahidi kwamba wao katika dunia walikuwa makafiri, kama watakavyoulizwa siku ya Kiyama wakati wakipelekwa katika moto wa Jahannam, malaika Maliki kule motoni na wafuasi wake atawauliza alam ya atikum nadhir? Qalu, pia watasema bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa takdhibun. Ndio eh? Waqalu law kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wanatangaza siku hiyo kuwa kumbe sisi tulikuwa viziwi. Leo ukasema watu wasioitambua tauhidi ya Allah, watu wasiomuamini Bwana Mtume, watu wasioiamini Qur'ani, hao watu ni viziwi, hao watu ni vipofu, hao watu hawana akili. Utaambiwa mchochezi na unawatukana watu, kwa sababu kuna watu wanaitwa maprofesa lakini hawana akili. Kuna watu wanaitwa madokta lakini kumbe vipofu. Sasa siku ya Kiyama watakiri wao wenyewe waseme, lau kunna nasmau au naaqilu Ma kunna fi ashabi sair, kwamba makafiri wote hawana akili. Lakini leo ukiwaambia hivyo ugomvi, na hata Waislamu waweza usikuamini, Watu wanarusha ndege halafu unawasema hawana akili. Mungu mwenyewe anasema hawana akili, na wao watakuja kuthibitisha hivyo, lau kunna nasmau au naaqilu ma kunna fi ashabi sair. Allah atasema fa'atarafu bidhambihim, wamekiri kwamba wanayo kesi ya kujibu. Fa'atarafu bidhambihim fasuhuqan li ashabi sair, lakini umbali wa rehma za Allah tayari umeshawathibitikia watu wa motoni. Hawa hawatapata rehma za Mungu pamoja na kwamba wamekiri kosa. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema akiyanukuu maneno ya makafiri, wako wapi waungu wenu? Aina ma kuntum tad'una min duni llahi qalu dhallu anna, wametupotea, hatuwaoni, hatutarajii manfaa kutoka kwao. Anasema subhana, washahidu ala anfusihim, kwa maneno haya watakuwa wametoa ushahidi dhidi ya nafsi zao, ala anfusihim, dhidi ya nafsi zao, annahum kanu kafirin, kwamba wao katika dunia walikuwa makafiri. Ay aqarru wa atarafu ala anfusihim bilkufri wadhalali, kwamba wao ni makafiri na wapotevu. Wa innama qalu dhalika, wamesema maneno hayo ala sabili tahasuri wal i'tirafi, wanasema hivi katika maana ya majuto na kuhisi wamepoteza nafasi waliopewa katika dunia, hawakupata chochote katika maisha yao ya dunia maskini. Yauma yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku hii mwanadamu anakumbuka, lakini hakuna faida tena katika kukumbuka kwake. Hawezi kuswali tena, hawezi kufunga tena, hawezi kuhiji tena, hawezi kuacha tena machafu, kwa sababu tushafika mahala pa kutolewa hukumu na si mahala pa kuomba samahani mbele za Allah. Hazitakubaliwa samahani zao na hawatapewa muda wa kuomba samahani. Kwa hivyo wanakiri ukiriji ambao hauna manfaa yoyote. Wa innama qalu dhalika ala sabili tahasuri wal i'tirafi, wanakiri bima hum alaihi min alkhaibati wal khusran, kwamba wao wametoka patupu, hawakufaidika na uhai wa dunia. Waislamu, muda tulionao, uhai tulionao ni nafasi adhimu ya pekee. Hatutarajii nafasi hii tulionayo kama tunaweza tukaipata kesho, kwa sababu mwanadamu, nafasi yako ni hapa ulipo sasa hivi, kuliko pita ndiyo kushakupita, na kesho hujui kama utafika. Huu uhai wako ulionao hapa unatakiwa uufanyie kazi sana. Kama utafika nyumbani, kaa umwambie Mwenyezi Mungu, mimi naomba msamaha kwa yote niliyoteleza huko nyuma, na ninakuomba ya Rabbi unithibitishe katika toa zako. Inawezekana kesho usiamke. Kwa hivyo haki yako wewe na nafasi yako wewe mwanadamu ni huu muda ambao sasa hivi tunao, tuna uhai. Inawezekana kesho tusifike, na ndio maana kwa kuzingatia umuhimu wa muda Mwenyezi Mungu akasema wal asri innal insana lafi khusri. Katika tafsiri nyingi neno wal asri maana yake ni muda, ni zama. Mungu anaapa na zama, Mungu anaapa na muda, ni kitu muhimu sana. Muda ukiutupa utakuja kujuta huko unakokwenda.
Uhai wako ni muda muhimu sana. Elewa una safari ndefu, kama alivyosema Subhana, latarkabunna tabaqan an tabaqin, mutapita hali moja kwenda nyingine. Sasa hivi tuko katika hali ya uhai, ndiyo hali ya kuchuma yanayostahiki na kutusaidia huko tunakokwenda. Tukizembea hapa, tuelewe kwamba tunakokwenda hakuna chochote kitakachotusaidia ikiwa nafasi hii tumeizembea. Naam. Qala subhanahu wa ta'ala, atasema udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum minal jinni wal insi fi nnari. Allah siku ya Kiyama atawambia makafiri, udkhulu, ingieni, fi umamin, katika jumla ya nyumati, kad khalat min qablikum, ambazo zilitangulia kabla yenu nyinyi, minal jinni, nyumati hizo ni katika majini, wal insi, na katika wanadamu. Nyumati hizo zilifanya kama mlioyafanya nini, na nyumati hizo zimeshaingia motoni. Kwa hivyo na nyinyi ingieni katika moto wa Jahannam. Udkhulu fi umamin, ingieni katika nyumati, katika jumla ya nyumati, kad khalat min qablikum, ambazo zilitangulia nyumati hizo kabla yenu, minal jinni wal insi fi nnari, ingieni katika moto. Ayaqulu Allahu tabaraka wa taala yauma alqiyama lihaulai almukadhibina biayatihi, hawa wenye kuzikadhibisha aya zake, udkhulu maa umami amthalikum, ingieni pamoja na nyumati zinazofanana na nyinyi, minal fajarati fi nari jahannama, katika moto wa Jahannam, min kufari lumami lmadhiya, katika makafiri wa nyumati zilizotangulia, minal insi wal jinni. Kullama dakhalat ummatun, kila linapoingia kundi likaingia katika moto wa Jahannam, laanati ukhtuha, wale ambao wametangulia kuingia mule wanalilani lile kundi lililokuja, wabaya nyinyi, msipate rehma za Mwenyezi Mungu. Kullama dakhalati ummatun, kila kundi likiingia katika Jahannam, laanati ukhtuha, kundi lile linalotangulia lile linalilani lile kundi linalofata. Ay kullama dakhalat taifatu nar laanati allati qablaha, linalaani lile kundi lililotangulia kulilani hili lililofata kuingia, lidhalaliha, kwa sababu ya kupotea kwake, biha, mule ndani ya moto wa Jahannam. Qala al-Ulusiyu yal'anu al-atba'u alqadatu yaquluna antum awradtumuha hadhihi almawarida fala'anakum Allahu ta'ala, walmuradu anna ahla an-nari, watu wa motoni, yal'anu ba'dhuhum ba'dha, watakuwa wakilaaniana ndani ya moto wao kwa wao, kakaulihi ta'ala, kama alivyosema subhana katika Al-Ankabut, thumma yauma alqiyamati yakfuru ba'dhuhum biba'dhin wa yal'anu ba'dhuhum ba'dha, watakufurishana, nyinyi ndiyo mlikuwa wabaya, na watalaaniana, hawa watakawalani wale na wale watakuwa wanawalani hawa. Subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ahzabi, yauma tuqallabu wujuhuhum finnari Siku ambayo makafiri watakuwa wakigeuzwa nyuso zao katika moto wa Jahannam, yakuluna, watakuwa wanalalamika wakisema, ya laitana ata'ana Allaha wa ata'ana rasul, tunatamani katika uhai wa dunia tungeliutumia kwa kumtii Allah, tungeliutumia kwa kumtii mtume wa Allah. Waqalu, hapo tena waseme, rabbana, ewe Bwana wetu, inna ata'ana sadatana, sababu ya sisi kuwa watu wa motoni, kule duniani tulikuwa na viongozi wetu, tulitii pa kupiga, tuliambiwa piga bila ya kuzingatia. Ata'ana sadatana, tuliwatii viongozi wetu, wa kubaraana, na wale wakubwa zetu. Faadhalluna sabila, wao ndio waliotupoteza njia ya sawasawa. Rabbana, ewe Bwana wetu, atihim dhifaini minal adhabi, tunachokuomba hawa waliokuwa sababu ya sisi kupotea, wao wapate adhabu mara mbili yetu sisi. Walaanuhum la'anan kabira, na tunakuomba laana ya hawa uwalaani laana kubwa kuliko hata sisi. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya kuingia katika moto wa Jahannam makafiri, kullama dakhalati ummatun, kila linapoingia kundi, laanati ukhtuha au laanati ukhtaha, ndiyo wafata eh? Basi ule umma lile lililotangulia linalilani wale dada zake, wanalaaniwa. Imekuja kwa maana ya muannathi kwa sababu ya umma eh? Sawa. Inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu, wanasema hivyo wenyewe lugha yao eh? Tunakwenda pamoja. Hata idha daraku fiha jamia, mpaka wanapoingia wote katika moto wa Jahannam. Qalati ukhurahum, litasema lile kundi lililoingia mwisho, liulahum, kulizungumzia lile lililoingia mwanzo, rabbana, ewe Bwana wetu, haulai adhalluna, hawa ndio waliotupoteza ya Allah. Faatihim adhaban dhifan minan nar, hawa tunakuomba uwape adhabu maradufu katika adhabu ya moto. Ay adhiquhumul adhaba mudhaafan liannahum tasabbabu fi kufurina, hawa ndio waliotengeneza miundombinu katika ukafiri wetu sisi. Wanadhiru hadhihi alaya, na mfano wa aya hiyo ndo tulioisoma katika surati Al-Ahzab, waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila rabbana atihim dhifaini min aladhab. Qala, Mwenyezi Mungu atasema, likullin, kila mmoja kati yenu, dhifun, ana nyongeza yake anayostahiki, walakin la taalamun, lakini nyinyi tu hamjui. Kila mmoja amefanya madhambi yake na adhabu yake itakuwa kwa kiwango chake. Baada ya maelezo hayo, qala, Mungu atasema, likullin, kila mmoja katika nyinyi, dhifun, ay likullin min alqada wal atibai, kila mmoja kati ya wale viongozi na wafuasi, adhabu mudhaafun, ana adhabu ya nyongeza. Amma alqadatu, ama wale viongozi, falidhalalihim, wanapata adhabu kwa sababu ya upotevu wao wenyewe, wa idhilalihim, na sababu ya kuwapoteza wengine. Wa amma alatibau, ama wale wafuasi wanapata adhabu, falikufurihim, ni kwa sababu ya ukafiri wao, wa taqlidihim, na kule kufuata kwao ufuataji wa uama ambao Mtume anatukataza, la takunu immaa, musiwe katika lugha hii ya immaa.
Imma maana yake nini? Mkawa mnasema in ahsana nnasu ahsanna, watu wakifanya vizuri tutafanya vizuri, wa in asau asaana, wakilikoroga na sie tunalikoroga. Msifanye hivyo, msiwe hivyo, bali wakifanya vizuri watu fanyeni, wakifanya vibaya msifanye. Kwa hivyo mtu asifate tu piga piga, chinja chinja, nyonga nyonga, Asiwe hivyo. Kuna siku ya Kiyama kila mtu atamruka mwenziwe, aseme mie sio niliyokupoteza. Walau tara idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, kama si nyinyi sisi tungelikuwa waumini wazuri. Qala alladhina istakbaru lilladhina stud'ifu, na wale waheshimiwa nao watawajibu wale wanyonge wafuasi wao, wawambieje? Anahanu sadadnakum, sisi ndiyo tuliowazuia nyinyi, anil huda, musifate dini, baada idh jaakum, baada ya kuwa dini imekuja na mtume kaja. Bal antum mujrimun, nyinyi watu ni waovu, tusianze kusukumiana kesi hapa, kila mtu atalibeba lake. Kwa hivyo amri unayoitekeleza iangalie hiyo amri, siku ya Kiyama haitakwenda kukutia katika matatizo mbele za Allah. Kuwa mtiifu katika zile amri ambazo kwa Mwenyezi Mungu hazitakutia katika matatizo. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. Mtume anatuelekeza njia ya kupita kwamba hutakiwi kumtii kiumbe wakati taa hiyo ya kiumbe inakupelekea kumuasi Muumba. Hakuna taa hiyo, na wala usiogope kwamba kama sikutekeleza hili mimi ajira sina. Wewe ni muajiriwa na Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kachukua dhamana juu ya maisha yako. Khalaqtuka lilibada. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema khalaqtuka lilibada, nimekuumba wewe kwa ajili ya ibada. Fala talab, usicheze. Wa dhamantu laka rizqaka, mimi nimechukua dhamana ya riziki zako. Fala tatab, usisumbuke. Kwa hivyo usimuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumtii mtu, eti ukiogopea ajira yangu itaota mbawa. Hapana, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana za riziki zako. Hili lielewe kabisa, khalaqtuka lilibada fala talab. Mungu amekuumba kwa ajili ya ibada, usicheze. Na muda wa kufanya ibada ndio huu ambao tunao. Hatujui kama kesho tutaamka. Basi usiku huu uliobakia, kama tutabahatika, usiku tuutumie angalau rakaa mbili, nenda ukaswali, angalau mata yasara minal Qur'ani leo soma, angalau istighfari upate japo 1000 leo, angalau kumswalia mtume leo mswalie japo mara 100, angalau tamko la kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah zisipungue japo mara 500. Inawezekana hiyo ndo ikawa ibada yako ya mwisho leo, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazingatia mwisho. Sije ukazembea, yawezekana kesho hatupo sisi, kesho kutwa hatupo sisi. Tumalizie kwa sababu muda wetu umekwenda sana. Mwenyezi Mungu anatuambia qala likullin dha'fun walakin la ta'lamun, lakini hamjui. Inshallah tutafika hapo. Waqalati ulahum liukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin fadhuqul adhaba bima kuntum taksibun. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa rehema zako, aya tulizopita leo ni za watu wa motoni. Ya Rabbi, sisi tunataka hifadhi kwako, tunusurike na adhabu ya moto ya Allah, tunusurike na adhabu ya moto kwa rehema zako. Ya wasi'al maghfirati warahma irhamna birahmatika alwasi'a ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna warham abaana warham ummahatina warham ajdadina warham jaddatina warham mashayikhana.
Warham muallimina birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.